Inawezekana kabisa kabla hujaokoka ulikuwa unakaa nyumba ambayo unakaa sasa. Inawezekana kabisa. Na inawezekana kabisa kabla hujaokoka ulikuwa na nguo hizo hizo ulizonazo baada ya kuokoka, mavazi yale yale ya ndani na ya nje, sawa sawa, hujabadilisha mavazi yale unayo. Na inawezekana kabisa kabla ya kuokoka na baada ya kuokoka unakula chakula kile kile, viatu vile vile, mazingira yale yale, lakini in reality wewe sio yule wa zamani. Katika ulimwengu wa roho wewe ni kiumbe kipya. Ndio maana Yesu alizungumzia habari ya kufanywa upya akili, akamwambia Petro, Petro, ukiongoka wasaidie na wengine. Na Yesu hata baada ya kuondoka aliendelea kushughulika na akili ya Petro, kumuongoa ili ajue hakika mapenzi ya Mungu yalivyo. Hauwezi ukajua hakika juu ya kuwa wewe kiumbe kipya kama akili yako haijafanywa upya. Then you have to really work on it. Na watu wengi sana hata baada ya kuokoka bado wanatembea kwenye utumwa, akili yao iko kwenye utumwa wa dhambi, japo ukweli wameokolewa. Unajua sawa sana mtu ambaye amefungwa muda mrefu, yuko jela, alafu ametoka huku nje, bado hajiamini kama yuko nje ya jela, bado hayuko nje ya jela, mind bado yuko kule ndani. Mimi nilienda kijijini kwetu nikanunua punda wa kusaidia kubeba mizigo pale nyumbani kwa mamangu. Kuna kitu nilijifunza kwa yule punda. Kila jioni ikifika wanachukuliwa, kuna mahala wanafungwa, wanalala hapo nje kwenye mti. Kwa hiyo ana round fulani ameitengeneza ya pale ile seko yake pale anapokuwa. Siku moja kamba ikawa imekatika, yule punda hakuvuka ile cycle. Kwa hiyo yule punda ni mtumwa wa hii cycle. Yule punda anakuwa mtumwa wa ule mzunguko. Hakikisha hauwi mtumwa tena kwa jina la Yesu. Make sure there is no boundary in your life, kwa sababu ukumbuke wewe sio mfungwa wala mtumwa wa dhambi tena. Ukishajua hivyo kwamba mimi ni kiumbe kipya, kwamba mimi ni kwa uhalisia sio yule wa zamani, ni rahisi sana kuamini na unaweza kufanya nini ndani ya Kristo.